Ya maisha yako kuenzi dini yako kuliko Yesu, unahitaji kufa. Uko karibuni, wewe ni marehemu, tunakuzika hivi karibuni, kwa sababu hakuna atakayerithi ufalme wa mbinguni kwa kuipenda dini yake. Atakayerithi ufalme wa mbinguni kwa maisha yake sahihi ambayo anaona Yesu. Una maisha sahihi? Amen.
Amen.
Una maisha sahihi? Ndio maana Yesu analinda watu. Anasema ukishapokea uzima, ponyaji, ukombozi, usitende dhambi tena. Kwa nini Yesu anasema usitende dhambi tena? Kwa sababu dhambi ndiyo mlango wa mtu kuangamia. Umwambie jirani yako, dhambi ndiyo mlango wa mtu kuangamia. Mwambie tena, dhambi ndiyo mlango wa mtu kuangamia. Adam na Eva walikuwa wanakula vizuri sana. Walikuwa wakihitaji nyama ya kuku. Wanamuita kuku, njoo kuku. Anasema boss ameniita, kwa sababu Adamu alikuwa na utawala. Adamu hakuhangaika kumkimbiza kuku kama unavyohangaika wewe. Kuku ni wa kwako, umemfuga. Ukitaka tu mchinja, anasema sitaki, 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 sitaki. Unafikiri anakimbia? Haujui tu lugha yake, anasema sitaki. Anakukataa wewe uliyemfuga. Adamu akasema, Siti Eva, leo nataka tule nini? Ka Eva nao kanalinga. Mimi nilikuwa nataka tule nyama ya mbuzi. Haunasemaje? My husband. Unasemaje? My husband. Mimi nilikuwa nataka tule nyama ya mbuzi. Anasema hamna shida, kwa sababu mimi sasa ndiyo mtawala. Mbuzi mweusi, anaita mbuzi mweusi, njoo. Mbuzi anajipeleka. Anasema naam boss. Adamu anamwambia sasa sikiliza. Weka shingo yako hivi. Leo wewe ndio tutakusulubisha, tunataka tule. Mbuzi anasema haya. Leo hii kamchinje mbuzi pasipo kumfunga, utajua akili yake. Kamchinje mbuzi nyumbani bila kumfunga utajua. Au ng'ombe. Kamchukue tu ng'ombe anza kumfunga, utakula mateke na tutakukuta huko hospitali kubwa. Nini hayo yote? Sema Adam.
Adam.
Sema Adam.
Adam.
Lakini Mungu akasema, potelea pote, Wakurya, Wasimiti, Wakwaya, Wachaga, Wajaluo, Wanyakyusa, Wandengereko, Wadigo, Wamasai na watu wengine wote wasije wakanilaumu. Ngoja nirudi tena duniani. Akamtuma Yesu. Akamtuma Yesu. Wow! Yohana 3:16 anasemaje? Hapa ndio napapendaga sana. Hapa ndio napapendaga sana. Hapa ndio napapendaga sana. Injili imechemka sasa, imekolea.
Nitasoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Unasemaje mpendwa? Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
Mwambie jirani yako, jirani,